Ni mwezi wa kwenda utukufu mwingine.
I receive.
Nimesemaje?
Ni mwezi wa kwenda utukufu mwingine.
Kama ulikuwa unauza milioni 1 kwa mwezi, kwa siku, haitakiwi tena kuuza, haitakiwi tena kuuza hivyo.
Oh yes. Ndio.
Unatakiwa uuze milioni 2.
Amen.
Mwezi wa tatu ni mwezi wa kwenda utukufu mwingine.
Oh yes.
Amen.
Nenda utukufu mwingine katika afya njema. Nenda utukufu mwingine katika uchumi wako. Nenda utukufu mwingine katika biashara yako. Nenda utukufu mwingine katika huduma yako. Nenda utukufu mwingine katika biashara zako. Nenda utukufu mwingine katika kumtafuta Mungu. Utukufu mwingine katika kuomba. Utukufu mwingine katika kusoma neno la Mungu. Utukufu mwingine katika kuishi maisha matakatifu. Mwezi wa tatu ni mwezi wa kwenda utukufu mwingine.
Amen.
Kama ulimwona Mungu katika miezi mingine hii hapa, mwezi wa tatu utamuona zaidi.
Ndio. Amen.
Kama ulimuona katika utukufu mdogo, utamuona katika utukufu mkubwa zaidi.
Oh yes.
Mwezi wa kwenda utukufu mwingine.
Amen.
Utukufu mwingine katika ndoa yako. Utukufu mwingine juu ya familia yako. Utukufu mwingine katika kilimo chako. Utukufu mwingine katika kumtafuta Mungu. Mwezi wa kwenda utukufu mwingine.
Amen. Napokea.
Ambaye mwenzako hongera wa kwenda utukufu mwingine.
Hongera kwa kwenda utukufu mwingine.
Maana yake kama ulikuwa wa magonjwa utatoka kwenye magonjwa utakuwa kwenda kwenye uzima. Nimesemaje? Kama ulikuwa angalia, hauwezi kwenda kwenye utukufu mwingine na magonjwa. Inabidi magonjwa ajitenge na wewe ili uende kwenye utukufu wa uzima.
Amen.
Utukufu maana yake nini? Utukufu maana yake ni udhihirisho waziwazi wa nguvu za Mungu.
Yeah.
Unauona utukufu wa Mungu.
Amen. Pokea.
Hata huduma yetu ya Jiwe la Haki.
Oh yes.
Mwezi huu wa tatu ni mwezi wa kwenda utukufu mwingine.
Oh yes.
I receive.
Haleluya.
Amen.
Si kama unanielewa. Mungu akajithibitishe kwako kwa namna ya tofauti.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kama aliwafichua wachawi kwa wengine, na kwako wachawi wanaokutesa akawafichua.
Oh yes.
Kama uliwahi kuona chochote cha kimungu kwenye maisha yako, utaona maradufu.
Oh yes.
Utaona uzima maradufu. Utaona baraka maradufu. Utaona ushindi maradufu. Utaona nguvu maradufu. Mahali unaposhindwa, hautashindwa tena.
Oh yes.
Hautashindwa tena. Pokea kwa utukufu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.